Sio stori, lakini katika jambo ambalo limezidi kuleta furaha kubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania ni baada ya kupokea barua kutokea kwa Donald Trump ambaye pia ameweza kuwa ni gumzo baada ya kuweza kufyatuliwa risasi kwenye sikio. Of course kumekuwa na barua ambayo imeweza kutokea USA, lakini ilikuwa from Trump to Tanzanian leader. Yani of course waliweza kusupport jambo ambalo bila shaka limekuwa kwenye wizara ya Waziri Biteko, Doto Biteko, ambaye pia ni miongoni mwa waziri ambaye kwa sasa hivi amekuwa akisimamia masuala mazima ya nishati, waziri mkuu. Lakini katika jambo ambalo limeweza kufanya kabisa kwamba Tanzania sasa hivi inazidi kujivunia, na kama ukiwa ni mwananchi basi manake ushahidi unao. Yani sasa hivi swala zima la kukatika kwa umeme limekuwa ni jambo ambalo pengine watu wanaweza kaja kulisahau kutokana pia na uzalishaji wa megawatts nyingi sana ambao umeweza kufanyika katika moja ya jambo ambalo limezidi kutengenezwa kabisa, lakini pia na kusimamiwa na waziri, lakini pia na TANESCO kwa ujumla wakiweza kuwa sambamba, lakini pia na sehemu tofauti tofauti wamezidi kuonekana kabisa kwamba imara wa uongozi wa TANESCO umezidi kuwa mkubwa kabisa na kuzidi kuwashawishi viongozi tofauti tofauti kuweza kufanya uwekezaji ama kuweza kuona kabisa kwamba yani Afrika inaendelea kukua kadiri siku zinavyozidi kwenda. Bila shaka ni lazima tu waweze kuwapongeza na wazidi kuwatia nguvu kutokana na jitihada ambazo zinazidi kufanywa, kwa sababu tayari kuna mahusiano mazuri na viongozi kutokea Marekani na hapa Tanzania. Kwa hiyo kwa swala ambalo linazidi kufanikiwa katika taifa husika, ni lazima tu pongezi iweze kuja. Watu ndo ambao wanaweza wakalichukulia tofauti, lakini ni pongezi tu kutokea katika wizara kama hiyo, wizara nyeti, lakini pia ni wizara ya msingi sana kuwa hai.